Habari gani Mtanzania mwenzangu popote ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante sana kwa kuendelea kuichagua Bongo Plus kuwa sehemu sahihi ya wewe kuzipata zile habari zote za burudani na zile habari zote ambazo zina make headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kukusogezea kupitia Bongo Plus. YouTube tunapatikana kama Bongo Plus. Kama bado hujafanya subscribe kupitia Bongo Plus, na wewe ambaye tayari umesha subscribe, bonyeza alama hiyo ya kengele hapo ili kuzipata habari zote ambazo zinaruka kupitia Bongo Plus kwa uharaka zaidi na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka taarifa. Mimi naitwa Mix Miss, langu jina ndo hilo. Napatikana Instagram kama Mix Miss, ukinicheck pale unakuwa umetisha. Lakini pia Instagram tunapatikana kama Bongo Plus. Ingia utucheki alafu uweze kuzipata habari zote za burudani, siasa, michezo pamoja na lifestyle zinazohusu watu mashuhuri sana kwenye mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo mimi nilikuwa nataka nishare nawe sasa hivi kupitia Bongo Plus ni taarifa kubwa kabisa kuhusiana na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa namzungumzia Paul Makonda. Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka ikiwemo kuvamia ofisi za Clouds Media Group March 17, 2017. Maombi yamewasilishwa mahakamani na mwanasheria wa kujitegemea. Tunafahamu kwamba Makonda aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Paul Makonda alikuwa na stori nyingi sana kipindi cha uongozi wake. Kipindi bado yuko akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, bwana Paul Makonda alikuwa na vitu vingi sana katika ile jiji bana. Unakumbuka zile kauli zake za kwamba kama wewe huna kazi, huna issue za kufanya Dar es Salaam basi usije, na vitu vingi zikiwemo kauli zake ambazo zilikuwa zikizua gumzo daily siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini haikuwahi kuzungumzwa kitu chochote kuhusiana na hizo maneno na hizo mambo. Lakini leo kupitia mitandao ya kijamii imetoka taarifa kwamba anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka hayo ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia na mashtaka mengine ambayo bado hayajathibitishwa rasmi kabisa. Tunafahamu Paul Makonda aliwahi kuwa kwenye mgogoro mkubwa sana na moja kati ya wakurugenzi wa channel kubwa sana wa media kubwa ya Clouds Media Group baada si ni katika ofisi ya Clouds Media Group kwa Machi 17 mwaka 2017 pamoja na maaskari na silaha na kulazimisha vitu fulani viende pasipo utaratibu ambao haukuwa wa kistaarabu. Sasa hiyo ni moja kati ya story ambazo iligua gumzo sana kwenye mitandao, iligua gumzo sana kwenye vichwa vya habari Tanzania. Tunakumbuka hii issue ilienda mpaka kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa kipindi kile hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli, baada ya kuomba ikitu waisimamishe wakubaliane, baada ya kuwaita kwenye moja kati ya maeneo ambayo aliwakutanisha akiwemo marehemu Ruge Mutahaba, lakini pia na Paul Makonda, na kuwasimamisha na kuambia kabisa kwamba yeye ni vijana wao wote ni vijana wake na anategemea washirikiane akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Ruge Mutahaba akiwa kama moja chombo kikubwa kama cha Clouds Media Group, kwa aliwaomba wakubaliane yaishi na mambo yaende sawa. Na kweli kama tunavyofahamu rais ndio mtu mwenye kauli ya mwisho, na kweli hicho kitendo kilifanyika. Waliitwa, walipatanishwa pale kwenye jukwaa, wakashikana mkono, wakafurahi na mambo yakawa sawa mpaka pale ambapo mkuu wa mkoa huyu akatoka katika nafasi yake. Lakini sasa hii leo imetoka taarifa hii hapa ambayo nimeshare nawe hapa ya Makonda kushtakiwa. Hii kitu imezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazidi kujiuliza why now, kwa nini sasa hivi? Au kwa sababu Sabaya, watu wakaanza kuhusisha na masuala ya Sabaya pia, lakini pia wakaanza kusema au kwa sababu hayupo Magufuli, mtu ambaye alikuwa ndio akimkingia kifua sana Makonda. Sasa hivi maybe hayupo Makonda, ndio maana kumekuwa kuna hizi story. Kwa nini sasa Makonda afungwe au ashtakiwe sasa hivi kipindi ambacho inaonekana hana support yoyote? Maneno yamekuwa ni mengi sana juu ya Makonda na kufikishwa mahakamani. Paul Makonda ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu sana na baadhi ya watu mashuhuri wakiwemo wanamichezo, wanamuziki. Tunafahamu kipindi cha uongozi wake wasanii kama kina Diamond walikuwa wanajidaidai sana kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, wasanii kama kina Ali Kiba, kina Harmonize, lakini club kama ya Simba ilikuwa ikitumia ushabiki wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho Paul Makonda kwa ajili ya mambo zake na vitu vikawa poa. Ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na tasnia ya burudani na michezo, lakini pia alikuwa karibu na wananchi. Tunafahamu Paul Makonda alikuwa karibu na wananchi na alikuwa na vitu vingi, lakini Paul Makonda bana akaamua kuingia upande wa pili kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigamboni ambako ndiko anaishi, lakini mambo ya kwenda sawa, karata zake hakuzichanga vizuri, akakosa nafasi ya kuwawakilisha wana Kigamboni katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nafasi yake ya ukuu wa mkoa akabidhiwa Bwana Kunenge, lakini baadaye sasa hivi tunaye Amos Makalla ambaye ndio mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Sasa hizi stori za Paul Makonda kushtakiwa zimekuja ghafla na zimezua gumzo, watu wamekuwa wakitaka kufahamu what's happening, kwa nini Makonda sasa hivi, kwa nini Makonda ashtakiwe kwa makosa ambayo yamefanyika miaka ya 2017. Bwana, unaambiwa sheria haina muda, hata kama ulifanya makosa mwaka 97 ikapita miaka 100, lakini ukipatikana ukiwa na makosa bana, sheria haina limit, inakuhukumu muda wote, wakati wote, popote. Na hiyo ndio sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo inaeleza kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Sasa kwa wale ambao wana vimane maneno, wale watu ambao wana vitu ambavyo viko sawa, hiyo sheria ndio inasoma hivyo. Japo mimi sio mtu mzuri sana kwenye masuala ya katiba na sheria, lakini nimejaribu kudadavulia kwa wale wenye maneno kuhusiana na kwa nini sasa hivi Makonda anashtakiwa.
Sasa cha msingi ni wewe kuendelea kuwa karibu na peji zetu za Bongo Plus hapa YouTube. Kama bado hujasubscribe, brothers and sisters, fanya subscribe kwa sababu Bongo Plus moja kati ya media sahihi kabisa kwako wewe mwana habari, tuweze kukufikishia habari popote. Instagram tunapatikana pia kama Bongo Plus, Facebook, Twitter tunapatikana kama Bongo Plus. Kama bado hujatufollow, to follow. Mimi naitwa Mix Miss as I told you. Instagram natumia mixmiss_, check pale ni follow, alafu utakuwa umetisha. Behind the editorial process yupo my big producer anaitwa Edo Bura. Check pale Instagram, lakini pia pale YouTube anapatikana kama Edo Bura. Like pale, comment, share, alafu unakuwa umetisha tisha kinoma noma. Next time is gonna be a good day. Big shout out kwa wewe, big shout out kwa yote ambaye ameendelea kutushikilia na kufanikisha jambo hili liweze kufika live kupitia Bongo Plus. Hii inaitwa Bongo Plus na hii ni taarifa kabisa ambayo mimi nimeona ni share na wewe kupitia Bongo Plus na vitu.